First get up. Hey, summer imeisha, winter inaingia October 29th. Ndio masaa inabadilika. Hiyo siku lazima nikae online niwaonyeshe venye masaa ikifika saa 6 badala iende saa 7 inarudi back to saa 4. So lazima niwaonyeshe. So kuna vitu kadhaa before muingie winter, kama uko Germany lazima uangalie. Kitu ya kwanza lazima ujue hii ni ya wiper. Hii ya wiper ilikuwa nini ya summer, unacheki Sommer. Hii pia ilikuwa ya Sommer. So inafaa tena ubadilishe mafuta to ya winter sasa. Juu usipobadilisha, hey my friend, gari inaweza kataa kwa barabara, upate una mess vitu kwa barabara. And then another thing unafaa ucheki pia ni tiles. Unacheki hizi tiles, hizi zangu niliweka all season. Kama all season, kama niliweka all season ndio hizi hapa. Kwa imeandikwa mahali ama ni ya summer sijui. So lazima ni call nani, ni call huyo msee wa mech aniambia kama oh four season. Aha, unacheki. So mimi niko safe. Four season inamaanisha ni winter, summer, spring, autumn, hiyo yote ama fall. Kuna Herbst, kuna fall, kuna nini. So yangu ni four season, yeah. Yani four season. So in Germany unaangalia kama gari ni four season, tiles ni four season ama ni hiyo. And then unaangalia tena mafuta. Hii mafuta. Si mafuta yote. Hii nitaka kutupa ama niweke for the ya next time. So ni vitu kama hizo unafaa uangalie once uko na gari in Germany. Tangu wafundishe hizi vitu. So ukikam Germany lazima ujue kuna tofauti ya hizi vitu zote. Acha niingie gari sasa niwapigie story. Ehe, nimejifungua. So as I was saying, so ukikam Germany lazima ujue hizo vitu zote ni lazima uzingatie. Usipozingatia kuna vile gari unok, gari inakataa, gari inakataa kuwaka, ama sometimes uko tu kwa barabara vizuri umerelax, eh? Una drive tu, unaenjoy muziki mos mos, kila kitu kidogo, gari inafanya tuliweka mafuta ya summer ndio bado uko winter. Nini ya winter hata ya wiper ni tofauti. Ndio kuna chai saa hizi. Mambo Germany ni mengi. Another thing you need to buy winter jackets. Usiponunua winter jackets my friend, hey, baridi inakuanga huko during December na January. Hapo ndio sasa ndio inakuanga ile moto. So saizi unaweza buy jackets cheap. Winter jackets ni tofauti na hizi zingine. Ama ununua mahoodie, unavaa hizi jacket za kawaida, Kitu kama hiyo. And then I remember when I was coming to Germany the first time nimeland, eh? Nimevaa sneaker kutoka Kenya, winter time December. Hey, nimekuja nimeng'ara, nafika airport, napanda train vizuri. Jo, in Germany airport imeshikanishwa na train. Unatoka kwa airport ukuje uingie kwa train uende kwa nyumba, hadi kwa nyumba kwa mlango na train. So si must ulipe taxi. Mimi ndio nimevaa sneaker Adidas, nikafika tu vizuri, nikaland, nikaingia kwa train. Kushuka kwa train kanyaga chini, sneaker ilikuwa baridi, ile baridi baridi moto, Inachoma mpaka sole inaisha. So the first person kunipatia winter boots alikuwa anaitwa Steve. Nitembelea tu Steve the following day akaniambia, "Hey my friend, unavaa hizi viatu during winter?" Nikamwambia, "Eh." Akaniambia, "My friend, hapo utakuwa mgonjwa. Fanya hivi, nilibuy hapa winter boots but ziko ndogo, ziko kubwa. So nipime uone kama ni kubwa." Niko na Timberland but imekuwa juu kama ni ngozi ndani, cotton ama ni blanketi ama ni godoro. Akanipatia nikaona, hey, maziki kiatu iko fiti, nikavaa, nikatoka. So Steve alikuwa mtu wa kwanza kunichanua. Steve kwa video yangu, ende uangalie niliang na Wakenya kwa park in Germany. That skinny guy. Huyo boy aliniokolea. Mara ya kwanza in Germany, nimeingia na drip. And then the first jacket nikanunua ya mtumba ilikuwa €10. And then sasa nikakuwa niko set, niliingia December. December ni ngori. December ni ngori. So Steve ndo aliniokolea. And then kitu kingine, sahii stima itapanda. Winter time stima inapandanga ile proper. Kama ulikuwa unatumia €20 per month, My friend, itafika €30 ama €40 juu heaters. Lazima ufungulie heaters kwa nyumba, lazima ufungulie hizo heaters ndio nyumba iwarm. Isipo warm, my friend, utalala. Utajifunika duvet karibu tatu. Sasa ndio kuwe fit. So in Germany saa hizi, kwanza nini venye stima imepanda saa hizi, my friend, stima ishapanda. Watu wanaumia. But niko fiti. Yeah, nini iko time stima ikipanda, ile imepanda kabisa, gava inapatianga bonus ya stima. Unapata like €300 kwa account imeingia, unaambiwa hiyo ni stima, lipa stima. So kuna vile German government inasaidianga watu, inapenda wasee. German government inakwanga fiti. Huku do ni less ndio, lakini structure like health insurance iko fiti, inajali watu, wamama, watoto. Yaani kuna venye gava inajali watu. Ukienda countries zingine pesa ni nyingi, lakini ile ukiwa mgonjwa walipa almost €20,000 kwa nini OC, pesa cash. So ni Germany, mkuja Germany. Germany ni kuzuri. Germany ni kuzuri. Hey! Na sasa supermarket coffee section unaenda kwa filters unapata zimeisha, coffee imeisha. Ile yenye imebaki ni ile mbaya. Wajerumani wananunua coffee juu baridi imeingia, baridi inaanza kuingia. Ile baridi moto, baridi inachoma mpaka mbavu. Baridi inaingia unasikia uso imeparara. Na kwanza mimi napararanga uso design nyingine mbaya sana. Yaani mpaka ngozi inaanza kutoka. But msichana nilichanua akaniambia nunua Vaseline ama nunua sijui Belea. Nikaenda nikanunua. And then venye nilikuwa Kenya juzi nikanunua Vaseline kubwa sana. So saa hizi niko set, nikishaoga na najipaka Vaseline yangu na sunscreen ndio sichome nini ngozi sana. Lakini last year nimeumia. Nimeumia sana. So kuna vitu kama hizo. So kama Germany lazima ujue seasons. Seasons ni tofauti. Unacheki? Sasa kuna jua but kuna baridi. Kabaridi kameanza kuingia, mnacheki kajua kama nini? Kama tokea tokezea huko. So niko tu parking kiasi, nataka kwenda garage. Nibadilishe kila kitu, mafuta niweke ya winter. Maji ya wiper niweke ya winter. Tiles ziko poa, ni all season. But kuna tiles za winter na tiles za summer. So ukikam Germany kununua gari lazima uangalie ujue tofauti hizo vitu zote ni nini. So tunajipanga panga sisi manzi, ngori, tunajipanga panga sasa hasa tuingie winter. Hii matawi by next week but one hapo hazitakuwa hizo matawi, itakuwa tu vijiti vijiti. Unacheki? Zimeanza kuturn yellow. Nataka round hii niwafundishe kuhusu summer na winter tofauti. Video zinakuja mingi. So make sure you give the video a like, subscribe, comment, you can share, eh? So that the video can go viral or kitu kama hiyo. So wase, I'll see you on the next one. Make sure you subscribe, eh? Nipe like. Usinyime like. Like si kitu nini ya kunyima mtu, eh? Ukiwatch video imekubamba, nipe ka like mwanangu, and then tutapatana baadaye.